Namshukuru Mungu sana kwa siku ya leo ambayo ni siku yetu ya Pasaka, na Pasaka ni kwa jumla ni ya watu wote duniani kwa sababu ya tokeo la kihistoria ambalo lilitokea la Yesu Kristo kuyatoa maisha yake ulimwenguni, kuifia dhambi juu ya msalaba. Na siku kama ya leo miaka 2000 iliyopita Kristo Yesu alifufuka kutoka kwa wafu. Kama ambavyo tumefundishwa nini kifo cha Yesu. Kifo cha Yesu kilikuwa ni kututoa katika ukombozi, na Yesu huyu ndiye aliyemeza mauti na kifo. Na mtu anapookolewa sasa anabadilisha maisha yake, anakuwa mtu wa amani, anakuwa mtu mtulivu, anampenda Mungu, anaishi kwa kufuatana na taratibu za kumuhusia Mungu. Haishi tena kwa manufaa ya mtu mwingine, yani hategemei maisha yake kufanikiwa duniani kwa kumfanyia mtu mwingine mabaya. Mfano kama mauaji ambayo tunayaona siku za leo, mtu anamuua mtu mwingine ili apate faida ya kuishi yeye. Ukiwa ndani ya Kristo Yesu huwezi ukawa na maisha ya namna hiyo. Yesu ametuokoa, ametuweka huru, tumekuwa tuna amani na tunafanya kazi ili tupate kitu cha kutusaidia katika maisha yetu. Lakini nataka nichukue nafasi hii pia kwa Pasaka ya leo kutoa wito kwa serikali yetu. Inatangaza na inaeleza tutakuwa tuna sensa, kutakuwa kuna kuhesabiwa wananchi wa Tanzania. Kwa nini tunahesabiwa? Pia tunahesabiwa ili taifa letu liweze kupanga bajeti vizuri na kujua idadi ya wananchi waliopo Tanzania. Kwa hiyo nitoe wito, tunaposherehekea Christmas, kufufuka kwa Yesu, pia usisahau ya kwamba mwaka huu ni mwaka wa kujiandikisha. Uandikwe katika sensa ya Tanzania, lakini usisahau kuandikwa jina lako katika kitabu cha uzima wa milele. Mungu aibariki sana nchi yetu ya Tanzania, ambariki rais wetu Samia Hassan Suluhu kwa kazi anayoifanya. Imagine ni mwanamke pamoja na changamoto zote, lakini anaweza kusimama, anaweza kulitetea taifa la Tanzania. Tuna historia ya kwamba ni wanawake asubuhi walikimbia kaburini wakatangaza habari ya kufufuka kwa Yesu. Tumuombee sana huyu mwanamama rais wetu ili aweze kusimama katika zamu yake. Mungu aendelee kumbariki, alibariki taifa letu la Tanzania. Tanga TV, Mungu awabariki, na Mungu pia aubariki mkoa wetu wa Tanga, hususan mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya na watendakazi wote katika mji wetu wa Tanga. Mungu awabariki.